Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala li'ulamai al-Azhar fi Tanzania a'laman wa qamu fi nashri da'watihi a'la maqama. Wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammad الهادي إلى صراط مستقيم. يقول الله سبحانه وتعالى في رفعة شأن سيدنا محمد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. جاء الحبيب في الوجود يتيما والكون في درب الظلام سقيما يا من آمنتم بالله ورسوله صلوا عليه وسلموا تسليما. وأصلي وأسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na utashi wake ametujalia kukutana tena katika jilsa hii adhim na maridhawa, nia, malengo na shabaha ni kwa ajili ya kujifundisha pamoja na kujikumbusha yale ambayo yanayohusu dini yetu. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tuzungumze sehemu ya mambo machache ambayo mambo haya ni katika mambo muhimu yaliyopuuzwa katika jamii, hasa jamii yetu ya Kiislamu, lakini pia ni katika mambo ambayo yamepuuzwa kwa viongozi wachache ambao ni mashehe pamoja na wanazuoni, lakini pia ni katika mambo ambayo yamekuwa yakitumiwa vibaya zaidi na baadhi ya watu ambao wanatafuta umashuhuri kupitia vyombo vya habari, ambao pia wanatumia vyombo vya habari kama sehemu ya kujipatia kipato kwa maslahi yao binafsi na sio maslahi ya umma. Lakini jambo hili ambalo tunakwenda kulizungumza ni moja kati ya mambo yanayochangia kuingiza chuki, fitna, hasadi na upotevu katika umma wa Kiislamu. Na mambo haya ni sehemu ya mambo makubwa ambayo yamechangia kuubomoa na kuugawa, lakini pia kuusambaratisha umma wa Kiislamu. Fama huwa hadha al-amru? Huwa al-amru al-ifta wal-fatawa. Ni jambo ambalo linalohusika na masala mazima ya kutoa fatwa. Leo kuna baadhi ya watu ambao wao wanafikiri kwamba kujua kuongea au kujaaliwa kipaji cha kuongea na kuusemea Uislamu basi yatosha kuwa ni kigezo cha kumuingiza mtu katika swala zima la kuweza kufutu masala juu ya matukio au maswali ambayo yanayotokea katika jamii yetu ya Kiislamu. Tathmini inaonyesha kwamba jambo hili kwa sasa limekuwa linachupa mipaka mno, kiasi kwamba kila mmoja anahisi kwamba ana uwezo wa kutoa fatwa na kujibu maswali yanayohusu dini, medhali tu anamiliki msikiti au amekabidhiwa membari ya kusemea.
Jambo ambalo limezidi kuchanganya umma wa Kiislamu na jamii ya Kiislamu, jambo ambalo linazidi siku baada ya siku kuingiza chuki na fitna katika jamii ya Kiislamu, jambo ambalo limepelekea jamii ya Kiislamu kurudi nyuma na hatimaye kusambaratika. Sasa leo nimeona ipo haja ya kuzungumzia vitu hivi ili wale wote wanaofuatilia chaneli yetu waweze kujifunza na.